Fashion, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Fashion with Joe. Uko na mimi host wako Joyce Mbombo, unayekutana na mimi hapa siku ya Jumatatu na Ijumaa katika peji zetu zote za mitandao ya kijamii Malaika Show, Instagram, TikTok na Facebook, na Malaika TV pale mjini YouTube. Usisahau kufollow, kusubscribe, kushare, comment na kulike. Kutana na mimi hapa. Bwana, leo kwenye kipindi chetu nimekuandalia makala kuhusu Miss World, ilianzishwa wapi na nani, na mambo kadha wa kadha yaliyowahi kutokea kwenye mashindano hayo ya urembo ya dunia au Miss World, ambalo lilianza kama sehemu ya sherehe za Festival of Britain na kuanza kama mashindano ya mavazi ya baharini kwa wanawake yaliyopewa jina la Festival Bikini Contest. Mnamo mwaka huo huo 1951, mshindi wa kwanza wa mashindano hayo alipatikana, na yeye alijulikana kwa jina la Kirsten Hansson kutokea nchini Sweden, ambaye alipokea taji lake la Miss World akiwa kwenye vazi la bikini. Hili jambo lilizua taharuki kubwa na malumbano mengi na hoja kuhusiana na tukio hilo la mwanadada huyo kuchukua taji akiwa katika vazi hilo. Baada ya tukio hilo, mashindano ya Miss World yaliendelea na kufikia mnapo mwaka 1959, shindano hilo lilifikia kwenye mabadiliko ambapo lilianza kuonyeshwa rasmi kwenye runinga nchini Uingereza. Hali hiyo iliongeza umaarufu katika shindano hilo. Kufikia mwishoni mwa miaka 1970 na mwanzoni mwa miaka 1980, shindano hilo lilikuwa moja kati ya vipindi pendwa na bora zaidi nchini Uingereza na kufikia watazamaji zaidi ya milioni 18 katika kilele chake. Baada ya mafanikio hayo katika shindano la Miss World, mnamo mwaka 1970, shindano la Miss World lilikutana na kikwazo chake cha kwanza kutoka kwa wapinzani wa uhuru wa mwanamke wa enzi hizo. Na wapinzani hao walishtumu shindano hilo kwa kuwa lilikuwa linawapotosha wanawake na kuwatenganisha kati ya urembo wao na kazi za kijinsia katika jamii. Baada ya vikwazo vyote hivyo, shindano la Miss World liliendelea. Je, unataka kujua nini kiliendelea baada ya hapo? Ungana na mimi baada ya break fupi. Hello mpendwa fashion, karibu tena baada ya break fupi kwenye kipindi chako cha Fashion with Joe, na sasa tunaendelea na makala yetu ya Miss World. Kabla ya break tuliishia mnamo mwaka 1970 ambapo Miss World ilipitia changamoto kadhaa kutoka kwa wapinzani. Na sasa baada ya miaka 30 Miss World iliendelea mbele. Lakini mnamo mwaka 2000 Miss World ilipitia katika janga zito sana baada ya kumpoteza mwanzilishi wake Bwana Eric Mollel. Lakini baada ya msiba huo, mkewe alishika hatamu kama mkurugenzi mtendaji wa shindano hilo. Hatua hiyo ilikuwa ni ya kihistoria kwani ilileta mabadiliko mbalimbali katika shindano hilo, hasa katika upande wa kiuchumi na kijamii na kiushirikiano kati ya shindano hilo na baadhi ya nchi mbalimbali. Baada ya Bibi Julia Mollel kuchukua hatamu kama mkurugenzi mtendaji wa shindano hilo mnamo mwaka 2001, ikiwa ni shindano lake la kwanza yeye kama kiongozi wa Miss World, taji la Miss World lilichukuliwa na mlimbwende kutoka barani Afrika kwa mara ya kwanza. Na mrembo huyo alijulikana kwa jina la Agba Darego kutokea nchini Nigeria. Hii ilikuwa ni furaha kubwa kwa bara la Afrika na pia ilikuwa ni historia iliyovunjwa baada ya miaka takriban 30 na ya kuanzishwa kwa Miss World. Na hii ilileta impact kubwa sana kwa bara la Afrika kwani iliongeza umaarufu wake na kuonyesha ushiriki wake mahiri katika mashindano hayo.
Baada ya ushindi huo mnono uliobebwa na bara la Afrika, mnamo miaka 13 mbele, mwaka 2014, uongozi wa Miss World uliamua kuondoa kipengele cha mavazi ya baharini au bikini katika maonyesho yake. Hii ilikuwa ni moja kati ya juhudi za kubadilisha na kuboresha picha ya shindano hilo katika jamii. Baada ya matukio haya ya kihistoria kutokea katika Miss World kuanzia kuanzishwa kwake mwaka 1970 mpaka hivi leo, Miss World imekuwa shindano kubwa na lenye mvuto kwa wanawake wengi na wadada wengi wenye ndoto za kushiriki mashindano ya urembo. Shindano hilo limeweza kutoa washindi ambao ni maarufu na walioleta impact kubwa katika jamii zao hadi hivi leo. Mfano wa washiriki maarufu ni kama Priyanka Chopra aliyeshinda taji hilo mwaka 2000 akitokea pale nchini India na baadaye kuwa star maarufu kule nchini Hollywood na dunia kiujumla. Na pia mshindi aliyeshinda mwaka 1994 aliyejulikana kwa jina la Aishwarya kutokea nchini huko huko India, ambaye baadaye alikuwa kati ya wanawake wenye mvuto zaidi duniani. Tukiacha huyo, kuna mwanadada aliyejulikana kwa jina la Ann Sykes kutokea nchini Jamaica ambaye alishinda taji lake mwaka 2019. Huyo pia ameingia katika orodha ya wanawake wenye mvuto zaidi. Hii inatuonyesha jinsi gani shindano la Miss World linazidi kuleta impact kwa vijana wanawake wenye mapenzi na shindano la urembo. Pia nchini Tanzania hatukuwa nyuma katika mashindano hayo. Tulionyesha umahiri wetu pale ambapo mshindi kutoka Tanzania wa Miss Tanzania mwaka 2015 Nancy Sumari alionyesha mabavu yake katika shindano hilo na kushinda katika nafasi za juu katika sita bora. Mlimbwende huyo ndiye mlimbwende pekee wa Tanzania aliyowahi kushinda mashindano hayo akiwa katika steji hizo. Kwa bahati mbaya, mpaka sasa Tanzania hatujapata mlimbwende wa kuvunja historia yake. Lakini pamoja na kushindwa kupata mlimbwende huyo, pia Tanzania tunajivunia kuwa na walimbwende waliowakilisha Tanzania katika shindano hilo na kuleta impact katika jamii. Tukimwongelea washiriki kama Halima Kopwe na wengine waliowahi kutokea Tanzania. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala yetu ya Miss World. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine nzuri kuhusu fashion. Usisahau kucomment, kusubscribe na kunifollow na kuacha comment yako juu ya kipindi chetu pale katika peji zetu za mitandao ya kijamii Malaika Show mjini TikTok, Facebook na Instagram, na Malaika TV. Tukutane kule kule YouTube. Asante kwa kuwa na mimi. Bye bye. Msimu wa kwanza wa Fashion with Joe, Jumatatu.